Mwaka mmoja sasa tangia serikali ya Gavana Otuoma kuchukua mamlaka na kuanza rasmi kuiongoza kaunti ya Busia. Sekta ya afya katika kaunti hii imezidi kukumbwa na changamoto si haba. Hapa nilipo niko katika hospitali ya rufaa ya mji wa Busia ambapo nimekuja kutathmini hali halisi. Kwa sasa ni kuwa hospitali hii pamoja na hospitali nyinginezo katika kaunti hii zimesalia kuwa mahame kutokana na mgomo wa wahudumu wa afya ambao ulianza hii leo kutokana na kile wanadai ni kuwa serikali ya Gavana Otuoma imefeli katika kutimiza ahadi zake walizokubaliana. Ikumbuka kuwa mnamo tarehe 12 mwezi jana, wahudumu hao wa afya wakiongozwa na vinara wao madaktari Philemon Nakoche, James Msgut pamoja na Mike Odhiambo waliandamana hadi katika makao makuu ya bunge la kaunti ya Busia ambapo walikuwa wakilalamikia kucheleweshwa kupandisha vyeo, kucheleweshwa kwa mishahara yao kila mara bila sababu kuu kutoka kwa serikali ya kaunti na vilevile gavana kufeli kuhudhuria mikutano yao miongoni mwa masuala mengineyo. Wakiwa katika makao ya bunge mwezi jana, spika wa bunge la Busia Mheshimiwa Frederick Odilo ndiye aliyewahutubia na kuahidi kuwa angezungumza na gavana ili kupatikane suluhisho la kudumu. Lakini mwezi mmoja baadaye mambo bado hayajatatuliwa. Vilevile nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wafanyikazi wa hospitali ya rufaa almaarufu Casuals ambao pia walidokeza kuwa huenda wakaanza mgomo wao hivi karibuni, kwani bado hawajalipwa mshahara wao wa muda wa kuanzia mwezi Novemba mwaka jana hadi mwezi Aprili mwaka huu. Kwa sasa Gavana Otuoma yuko Beijing nchini Uchina kwa ziara rasmi ya siku 2 ambapo anatarajiwa kuzungumzia.